Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja ya passport ambayo amezungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza lazima Mheshimiwa mbunge na wananchi wafahamu kwamba passport ni identity ya nchi na ni mali ya wananchi. Passport inakuidentify wewe kama ni raia wa nchi gani. Na passport hii nimezungumza na wananchi, wananchi wana haki. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 17 mabano 1 inatoa uhuru wa mwananchi kuenda anapotaka. Kwa hiyo raia wetu wa Tanzania alipo popote ana haki ya kwenda anapotaka. Na ndio maana passport hatuitumii kwa ajili ya matembezi au mazunguko ya ndani ya nchi, kwa sababu ni identity ambayo ni ya taifa inayotambulisha nchi. Sasa unapotoa hoja kwamba zamani kulikuwa kuna passport irudishe, mimi nadhani ni kukosa uelewa. Hakujawahi kuwa na passport. Kilichokuwepo ni matumizi ya hati maalum kwa ajili ya masuala ya usalama, na hati hizo mpaka leo zinatumika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tofauti ni mabadiliko ya wakati tu. Kwa mfano leo ukitaka kusafiri kwenda kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam au kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam, unapokwenda au kutoka hata mkoa mmoja kwenda mwingine, unapokwenda kwa tiketi utaambiwa upoe kadi yako ya NIDA. Haina maana kwamba ile ni passport. Ile ni identity ya kiusalama. Nataka muelewe kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka ieleweke kwamba si sawa kuhamasisha au kujenga taswira katika jamii miongoni mwa Watanzania ndani ya nchi moja kwamba kuna matumizi ya passport na mipaka baina ya sehemu moja na sehemu nyingine. Tanzania ni nchi moja na Watanzania ni wamoja.